السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا للإسلام، الحمد لله الذي جعلنا من المسلمين، والصلاة والسلام على رسولنا Muhammad صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وبعد. Waislamu ndugu zangu, sifa zote kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu ambaye ametufanya sisi kuwa Waislamu, Mwenyezi Mungu ambaye ametuongoza katika njia ya haki na tukaweza kuikubali dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala fi muhkam tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Waislamu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, katika siku ya leo nimekamilisha dini yangu, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema siku ya leo ni siku ambayo nimekamilisha dini ya Uislamu. Ni siku gani Waislamu? Hiyo siku ambayo Allah Tabaraka wa Ta'ala amekamilisha dini ya Allah. Ye mwenyewe Allah ametangaza dini yangu tayari nimeshaiweka sawa, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nikazizagaza na nikakupeni neema zangu, wa raditu lakumul islam dina, na nikakuridhieni Uislamu kuwa ndio dini yenu Uislamu. Allahu Akbar. Waislamu, katika siku ya leo, leo ni tariki 1 za mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Masha Allah, baadhi yetu kuna wenye wamefunga swaumu ya Dhulhijja na baadhi yetu kuna wenye wanajikurubisha kwa sadakati au kwa matendo yaliyokuwa mazuri. Yani hiya ayyamu al-ashr ula min shahri Dhulhijja. Leo tariki 1 Waislamu ni tariki ya kwanza katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Imepokelewa hadithi na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ma min ayami al-amalu as-salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ni yapi masiku yaliyokuwa bora mbele ya Allah? Ni masiku mangapi au ni masiku gani ambayo Allah tabaraka wa taala ameyatukuza? Waislamu, masiku bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, masiku ambayo Allah anayapenda, mwanadamu akafanya matendo yaliyokuwa mazuri katika hizo siku. Na ni siku gani Waislamu? Ni leo tariki 1 tumeianza ya Dhulhijja mpaka tariki 10. Waislamu, masiku haya makumi ni masiku bora, ni masiku bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ameyathibitisha ndani ya suratul Fajri. Mwenyezi Mungu anasema wal fajr, Mwenyezi Mungu anaapa katika nyakati za asubuhi za alfajiri, na Allah anaendelea anasema walayali na ashri, na Allah alizia pia masiku makumi. Allah ameapa na akaweka kiapo katika masiku 10 ya Dhulhijja. Waislamu, tukafanya matendo mazuri katika hizi siku 10 za Dhulhijja, tukatoa sadaka, tukaswaumu saumu ya Dhulhijja, labda tukawasaidia wasiojiweza. Yote ni matendo mazuri. Waislamu, tukamtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku haya makumi. Sikilizeni malipo yake. Maswahaba wanauliza, ya Rasulullah, hivi utatuambia ya kwamba jihadi sio bora? Na jihadi tunajua watu wanakwenda wanakufa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unatuambia masiku 10 ni bora mbele ya Allah na Allah anayapenda kweli? Hivi jihadi, yani mtu anatoka na upanga wake na anaacha familia yake na anaenda kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, unatuambia kama jihadi sio bora? Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala aljihadu fi sabilillah, na wala jihadi sio bora, wala jihadi sio bora Waislamu kulikoni haya masiku 10. Illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi, isipokuwa labda mtu ametoka na mali zake zote na familia yake yote, wakaenda katika uwanja wa jihadi na wakafa na mali zikateketea, ndiyo labda wanaweza kuwa bora kuliko Waislamu. Sikilizeni, masiku haya 10 ubora wake inashinda labda mtu, labda wewe, labda uchukue mali zako zote.
Familia yako yote waende katika uwanja wa jihadi na wapigane na wafe na mali ziishie pale pale, ndo labda ndo utafikia labda ubora wa hizi siku 10. Waislamu nani tangu maswahaba hawakuwahi kwenda na familia zao katika uwanja wa vita wa jihadi? Waislamu, masiku makumi haya ni masiku yaliyokuwa bora, watu wazidishe matendo yaliyokuwa mema. Na matendo mema Waislamu, tusiache kusali katika hizi siku 10, watu wazidishe kusali. Leo la ajabu watu hawasali, na hata watu wakisali wanakuja wanadokoa sala kisha wanarudia nyumbani, na hata watu wanasali bado wangaliki na maroho mabaya. Hapa bado Waislamu tusali sala ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisali. Waislamu, wa fi hadhihi al-ayyam tudha'afu al-ujura adha'afan kathira. Waislamu, katika haya masiku makumi ya Dhulhijja, unapotoa sadaka ya 100, unapotoa sadaka ya 100, Allah subhanahu wa ta'ala anaizidisha na anaiongeza na anakulipa malipo yaliyokuwa mengi. Anasema la ya'lamuha illa Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna ambaye anayejua thawabu na hakuna ambaye anayejua malipo ya yule ambaye atakayetenda matendo katika hizi siku 10 isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, haya masiku 10 haya ni bora kulikoni masiku makumi ya Ramadhani ya mwanzo. Waislamu tunafahamu ya kwamba Ramadhani ni mwezi mtukufu, ni mwezi mtukufu Ramadhani, lakini yale masiku makumi ya mwanzo ya Ramadhani si bora kulikoni haya masiku ya Dhulhijja. Waislamu, haya masiku ya Dhulhijja ni masiku bora mbele ya Allah, na Allah anayapenda zaidi na zaidi ya Rabbul Alamin. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa huruma wako tuweze kuzidisha matendo yaliyokuwa mazuri katika hizi siku 10 za Dhulhijja. Waislamu, yanapatikana swaumu au zinapatikana swaumu katika hizi siku 10. Mashallah, kuna ndugu zetu wameamka na swaumu, wao wanafunga kwa ajili ya Allah baada ya kusikia matendo ambayo Allah anayapenda zaidi katika hizi siku 10, na wakachunguza ni matendo gani ambayo Allah anayapenda. Waislamu tukagundua ya kwamba matendo yaliyokuwa bora kuzidi yangine ni mtu kushinda na swaumu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muislam, kitendo cha swaumu ni bora, ni bora mbele ya Allah tabaraka wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tuhimizane tufunge swaumu ya Dhulhijja. Haya yote Mtume, haya yote Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alifunga ye mwenyewe, alithibitisha Ummu Salama radhiyallahu anha na aliyathibitisha Mama Aisha. Hao wote ni wake za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasema ya kwamba bwana Mtume alifunga siku 9 za Dhulhijja. Muislamu, itakuwaje mimi na wewe ambao bado tungaliki tunakula mchana wa Dhulhijja? Kwa nini Waislamu tusifanye matendo mazuri, matendo ambayo Allah anayapenda katika haya masiku 10 ni bora sana Muislamu. Anasema ويستحب الإكثار من الذكر والتكبير والتهليل والتحميد. Ndugu zangu Waislamu, katika haya masiku bora leo tumeanza, tuzidishe kumtaja Allah. Waislamu tuzidishe kumkabir, ay wa takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haya ndio ilikuwa ni mwenendo wa maswahaba radhiyallahu anhum. Zilikuwa zikifika tarehe 1 ya leo ya Dhulhijja, basi misikiti inaanza takbira Waislamu. Hii ndio sunna ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Ila sisi watu wa leo tutaanza takbira kama itakuwa ni usiku wa tarehe 9, ndiyo takbira zitaanza. Lakini zama za maswahaba inapofika tariki 1 ya Dhulhijja, basi kila baada ya sala wanapiga takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hii ndio ilikuwa sunna, na ndio maana tuliambiliwa tuzidishe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ay watahlil, na kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ili neno Waislamu tulikariri na tulilirejee katika ulimi wetu katika haya masiku bora. Ay watahmid, na kumshukuru Allah, kusema alhamdulillah, kusema hilo neno alhamdulillah. Waislamu tulirejee mara kwa mara, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Hii ndio ilikuwa mwenendo wa waja wema waliotangulia ya Rabbul Alamin. Waislamu tumeanza tariki 1 ya Dhulhijja. Waislamu mahujaji wanajiandaa kuondoka na kuelekea katika mji wa Maka. Hawa ni wageni wa Allah, dhuyufur Rahman, ni wageni wa Allah. Mahujaji Waislamu wanaitwa dhuyufur Rahman, hawa ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, Waislamu tumlilie Allah. Ndugu zangu, tuinue mikono, tusiondoke dunia kabla tujaenda Maka kuhiji. Waislamu, hivi mahujaji wetu wa Burundi kesho wanaelekea katika uwanja wa ndege na kuchukua safari kuelekea katika mji wa Maka. Allah, tunakuomba uwapeleke kwa usalama mahujaji Waislamu dunia nzima. Allah, tunakuomba uwafikishe mahujaji wetu kwa usalama katika mji wa Maka. Ni raha zilioje Waislamu, ni raha zilioje! Mahujaji wanapitia katika mji wa Madina, wanapitia kumsalimia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mahujaji wanafika Madina, wanasali katika msikiti mtukufu. Muislamu ukisali katika msikiti mtukufu wa Madina, sala yako moja unaandikiwa yani mara 500. Salatu dhuhuri kama tukisali hivi sisi hapa tunaandikiwa mara 27. Lakini Waislamu ambao watasalia katika msikiti wa Madina, wao wanaandikiwa sala moja wanalipwa mara 500, na watu ambao watasalia katika msikiti wa Maka, yani wao wanalipwa mara 1000. Sala moja wanaandikiwa mara 1000. Allahu Akbar! Ilioje maraha ya mahujaji, ilioje maraha ya mahujaji. Neno lao mahujaji wote ni limoja, labbaika Allahumma labbaika. E Mola wetu, e Mola wetu, tunakuitika wewe Allah. Labbaika Allahumma la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika laka labbaika. E Mola wetu, tunakuitika Mola, e Mola, tumekuitika Allah. Hizi ni sauti za mahujaji zitasikilizika katika mji wa Maka. Waislam wanamuitika Allah, wanasema la sharika laka labbaika, ewe Mwenyezi Mungu huna mshirika Allah, ni wewe mwenyewe katika ufalme wako. Innal hamda wan ni'mata laka, hakika shukurani zote na neema zote ni zinatoka kwako Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndio maneno ya mahujaji, haya ndio maneno wanapozunguka Al-Kaaba, wanaenda labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika laka. Waislamu, ni maraha yaliyoje katika mji wa Maka, ukawaona watu wote wamevaa vishuka vyeupe Waislamu, ukaona mahujaji wote wote wamejidhalilisha, wamejiweka chini chini ya muumba wao Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atawaelekea malaika, enyi malaika zangu, pigeni macho duniani, pigeni macho duniani, mnawaona wanani kule? Malaika wanasema Allah, kwa kweli sisi wana hatufahamu. Ndo Allah atajipiga mkifua, atajigamba, yubahi Allahu, Mwenyezi Mungu atajigamba, atasema waangalie wale ni viumbe wangu mimi, jau sha'fan wa ghabra, jau sha'fan wa ghabra, yarjuna rahmati, yarjuna rahmati. Mwenyezi Mungu anawajibia malaika, enyi malaika, hao ni viumbe wangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala, jau, wamekuja kwangu mimi Allah tabaraka wa ta'ala, wanatarajia kheri na baraka na msamaha wangu, ni wasamehe hao mahujaji hao. Waislamu tumwombe Allah asitufishe alikuwa tumeenda Maka. Allahumma amin. Waislamu, kuna maraha yaliyoje katika mji wa Maka. Allahu akbar. Ndugu zangu Waislamu, sisi mimi na wewe tumebakia Bujumbura, tufunge swaumu na tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah amesema ndani ya Qur'an, wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumati, na wamtaje Allah, na wamtaje Allah, na wamuite Allah katika hizi siku 10 za Dhulhijja. Waislamu tumuite Allah, Waislamu tumsujudieni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tutoe sadaka ndani ya hizi siku 10. Ndugu zangu, tufanye wema katika hizi siku 10. Waislamu tuyafate madarasa ya mashekhe ndani ya hizi siku 10 Waislamu. Allahu akbar. Na anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma min ayamin a'zamu inda Allah, ma min ayamin a'zamu inda Allah, ma min ayamin a'zamu inda Allah. Ni yapi masiku yaliyokuwa bora? Ni yapi masiku yaliyokuwa bora? Ni masiku ambayo Allah anayapenda, ni masiku ambayo Allah anayapenda. Ikiwa kama mwanadamu, ikiwa kama Muislamu atafanya matendo yaliyokuwa mazuri ndani ya hizi siku 10, ukafanya matendo mazuri, ukamsujudia Allah, ukasali, ukatoa sadaka, ukawasaidia wasiojiweza, ukayafanya ya kheri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza anapenda kitendo chako cha kheri, na jambo la pili Allah tabaraka wa Taala atakulipa Waislamu, na Allah atakulipa yani malipo ambayo yeye la ya'lamuha illa Allah, Hakuna ambaye atakayetambua thawabu za yoyote ambaye atakayetenda matendo mazuri katika hizi siku 10 isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waislam, wa fi hadhihi al-ayyam al-ashr ayuha al-muslimuna yawm an-nahri. Waislam, katika masiku ambayo yanapatikana au katika mambo ya kheri yengine ambayo yanapatikana katika siku 10 hili ni watu kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni watu kumwaga damu kwa ajili ya Allah. Anasema Allah tabaraka wa taala, inna a'tainaka al-kauthar, ewe mtume tumekupa kheri nyingi mtume, ya Rasulullah tumekufungulia kheri nyingi. Moja miongoni mwa kheri ambazo Allah amempa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia fasalli li rabbika wanhar, ewe mtume sali kwa ajili ya Allah, mtume sali laidi kwa ajili ya Allah, wanhar, na uchinje kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu tumwage damu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ni katika kitendo ambacho Allah anakipenda Muislamu kumwaga damu. Na anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema inna a'zamu ayyamu inda Allah tabaraka wa taala yawmun nahri. Waislamu, katika masiku yaliyokuwa bora, katika masiku yaliyokuwa bora mbele ya Allah, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Muislamu kumwaga damu kwa ajili ya Allah. Waislamu, tariki 10 Uislamu, tariki 10 za Dhulhijja, ile siku ya tariki 10 ya Eid, tukachinja kwa ajili ya Allah. Ile siku ni siku takatifu, ni siku bora sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unamwaga damu ardhini, hiyo damu yako Uislamu kabla haijafika ardhini katika mchanga wa ardhi imeshadondoka kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anaambia malaika, enyi malaika zangu, tizameni waja wangu wanamwaga damu kwa ajili yangu mimi Allah tabaraka wa ta'ala. Waangalieni waja wangu wanachinja minyama yao kwa ajili yangu mimi Allah tabaraka wa taala. Hiyo siku Waislamu ya tariki 10 ni siku bora, ni siku bora miongoni mwa masiku bora ya duniani Waislamu. Allahu akbar walillahi alhamd. Waislamu, na hivyo hivyo katika haya masiku makumi ambayo tunaishi nayo, kuna siku ya tariki 9 yaumu Arafa, ni siku ya Arafa, ni siku Waislamu, ni siku mahujaji wamesimama katika mlima wa Arafa, wametoka kule wanakwenda katika mlima wa Arafa, wao watashinda mwanzo wa asubuhi hadi jioni, wao wanamuomba Allah tabaraka wa taala. Waislamu, namtaka Allah msamaha, na yeye pia mtakie Allah msamaha. Naam, Waislamu tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuziomba rehema zake zimwendee kiongozi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Waislamu, wa fadlu yawm Arafa, Waislamu siku bora au masiku miongoni mwa masiku ambayo ni makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni siku ya Arafa. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma min yawmin akthar man an ya'tiqa Allah fihi 'abidan minan nar. Ni masiku gani ambayo Allah, ni moja miongoni mwa masiku ambayo Allah tabaraka wa taala anawaacha watu na moto wa jahannama. Waislamu, kuna watu ambao wameshaandikwa wao ni wa motoni. Waislamu, kuna watu, huenda ni mimi, huenda ni wewe, huenda ni mama yetu, kuna watu majina yao tayari yalishaandikwa, huyu jamani mtu wa motoni. Lakini Waislamu, inapofika siku ya Arafa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaokoa watu na ule moto wa jahannama. Unafunga saumu yako moja tu, malipo ya mtu, malipo ya yule ambaye atakayefunga siku ya Arafa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe miaka miwili. Mwaka ambao utakayekuja 2025 Mwenyezi Mungu atakusamehe, na mwaka ambao utakuwa umekwisha wa 2024 Mwenyezi Mungu atakusamehe miaka miwili, yani mwaka ambao uliopita na mwaka ambao utakayekuja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amekusamehe madhambi yako. Ya Allah, tunakuomba tuwezeshe ya Allah, tunakuomba tuwezeshe tuweze kufika hiyo siku ya Arafa ya Rabbil Alamin. Ni moja miongoni mwa masiku matakatifu sana mbele ya Allah. Waislamu, mamilioni ya watu wanasimama katika mlima wa Arafa, wao wanainua ni mikono kwa Allah. Juaze mwanzo wa asubuhi wanashinda katika huyo mlima, jua lao, jua la kwao, wanapigwa na jua mahujaji, wanasimama wanainua mikono kwa Allah tabaraka wa taala. Mimi na wewe Burundi tutakuwa tumefunga isaumu ya siku moja, malipo yetu sisi ni kusamehewa tu miaka miwili, ila wao wale mahujaji pale katika mlima wa Arafa, wao wameshasamehewa madhambi yote, madhambi yote. Allah, ya Allah, tunakuomba tuwezeshe na sisi Mwenyezi Mungu tuende Maka ya Rabbal Alamin. Waislamu, raha Waislamu, usiangalie pesa yako, hizo pesa zitabakia duniani. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Au kuwa tu uhai wa dunia isipokuwa ni kujenga majumba mazuri, kutembelea magari mazuri, basi kujifaharisha, mimi nina hivi, mimi nina hivi, basi. Lakini vyote siku utakufa Muislamu, vyote vyote watakurisi warisi wako, basi خلاص. Ila Muislamu, umetoa pesa yako milioni 20, umetoa milioni 30, umemkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala. Unavaa nguo nyeupe wewe Muislamu, unalala chini kule Muzdalifa, unakwenda Mina, unalala chini kwenye udongo, unaangalia rais wa nchi wa Kiislamu na yeye yuko pale Maka. Mawaziri wote pale Maka wanakuna vya kumchunga rais, ngo sijui ni rais wa nchi fulani, mote mnanyenyekea. Kama atalala chini na wewe unalala chini. Ndio raha ya Uislamu. Mambo ya kuchungwa labda nyumbani kwao, lakini pale katika mji wa Maka mote ni madhalili, ni madhalili, mote mnanyenyekea mote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu tuko wapi ya Rabbul Alamin? Waislamu, ibada ya hija, Waislamu, ibada ya hija inatakiwa twende tungaliki na nguvu Maka. Waislamu, Maka ya leo ni nzito. Maka ya leo ni nzito. Kwanza kuzunguka tu lile jiwe la Kaaba mara saba, mara saba ni kazi Waislamu. Unakwenda Safa na Marwa, unakwenda Safa na Marwa ni kazi, unakwenda mara saba, unakwenda yani ukienda hivi ukirudia ni mara moja, unakwenda tena unarudia ndio mara pili. Waislamu ni kazi. Unatoka pale Maka unaelekea kule Mina ni lwa miguu. Unatoka pale Mina sijui Muzdalifa unakwenda kule Arafa ni lwa miguu, ni masafa, ni kutoka pale Ruziba Sheikh, unatembea lwa miguu. Hii yote ni ibada ambayo inataka vijana wenye kuwa na nguvu. Vijana wale wako na mapesa yao lakini wanashindwa kwenda Maka maskini. Ila kweli wataweza waje kwenda Maka na wenyewe baadhi wanafanya ambiance ya dunia. Vijana wa leo ukiwagusa kidogo wanakuambia Sheikh, mbona leo umetugusa sasa? Ndiyo tunakuguseni, bado mwe mngaliki na nguvu na bado mwe mngaliki mnatafuta mamilioni. Angalieni wazee wenu tayari wamechoka maskini. Waislamu, ibada ya hija ni ibada nzuri sana. Ibada ya hija ni ibada nzuri sana. Mahujaji wanakwenda, tuwashindikize kesho markazi, twendeni markazi tukawaage mahujaji wetu. Waislamu tuwaambie watuombee dua. Waislamu wa leo ukifika kule uniletee kanzu, niletee jilbab. Hapana, tusiombe jilbab wala kanzu. Basi mwambie haji, niombe haji na kuomba ukiwa pale katika jiwe la Maka, pale pale Maka, niombee dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, niombee dua. Hii ndio zawadi ambayo iliyokuwa nzuri sana. Watu wa leo tumekalia kanzu, kanzu, kanzu. Hiyo sio zawadi ndugu zangu Waislamu. Ndio tumeanza leo tariki 1. Labda Allah subhanahu wa ta'ala kukuwezesha wewe kufunga, utafunga hata kesho. Unaweza ukafunga hata kesho, hata siku mbili, siku tatu kwa ajili ya Allah, na ukazidisha matendo mengine ya kheri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu jambo lingine, wale ambao watakaochinja Waislamu wajitahidi sana wasishevu nywele zao za mwilini na kucha zao wasizikati. Wasizikati. Hii ndio sunna ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Thumma salla ala amri amzi tanzil min rabbikum inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima warda Allahumma an khulafai rashidin Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri ashabi rasulillah wa anna mahum bikarmika wa hifzika sanika ya akramal akramina. Allahumma a'izz al-islam wal muslimina. Allahumma adhill ash-shirka wal mushrikina wa adhill bid'ata wal mubtadi'ina. Qumu ila salatikum yarhamni wa yarhamukumullah.